Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari na mpenzi wake King nani Dark Stallion au Black Stallion au King Bae.
Yeah.
Hii ni King Bae tu sasa ete huyu.
King na wanasema King Bae alikuwa ni yule wa kwanza. Hiyo wanamuita wakina Mange Kimambi kwamba ni Kiwibae. Kwamba ni mshikaji mmoja hivi niga, lakini weusi watu wanasema weusi ni mzuri, wanaupenda kina yaani watu madada wengi wanausifia kwamba ana weusi mzuri, ni bonge la handsome, anavutia, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa ndio maana hata Zari pia amenasa, ametua pale kwa huyo mshikaji. Haendi popote.
Sisi yetu macho bwana. Sasa naona bwana hapa bata za yani bata kwao ni kila siku
Sio mambo ya weekend. Alafu jana si ndo alikuwa ndo siku yake ya mwisho ya kuwa kwenye ile issue yake ya ile show Kenya.
Kenya.
Kwa maana yake alifika enda South, akawa na mpenzi wake, wakamalizia weekend ili leo siku Jumatatu.
Kula bata za hapa na pale na nini.
Wiki inapoanza mpya mara nyingi Zari anajua majukumu ya kiofisi. Kwa maana yake ile lazima kidogo wakale bata na mpenzi wake.
Job job yeah.
Kwa sababu naona kila sehemu Zari yupo na mpenzi wake ambao watakapoonekana ile siku za weekend, zilikuwa tumeshazoea kumuona weekend akiwa peke yake na watoto, mara swimming, mara enda mbuga za wanyama.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi picha ambazo tunaweza kuwa na tunaziona weekend itakuwa ni zile picha ambazo Zari yupo na mpenzi wake, Zari anaenda ameenda wapo swimming na mpenzi wake, Zari ameenda mbuga za wanyama na mpenzi wake. Hata kama atakuwa na watoto lakini na yeye jamaa atakuwepo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sasa hivi, ni mtu mwenye furaha.
Hizi hela nani anatoa?
Kikawaida kulingana na utamaduni wa Kiafrika, na hata kama mwanamke ana hela basi mwanaume inabidi naye uwajibike kwa namna moja au nyingine.
Au jamaa atakuwa na moto sasa.
Lakini
Nazari na sidhani kama anaweza akatoa kwa mwanaume eti.
anaweza akatoa, inawezekana, kwa sababu si unajua mapenzi
Inategemeana unampa mapenzi gani?
gani, yani unajua zile kwamba huyu, yani mimi kwamba next week twende sehemu fulani, au labda unataka kwenda bata kupata bata sehemu fulani, afu ambia mbona kule gharama sana, kwa sababu hamna, mimi nitaongezea hela au nitaenda mimi tutasimamia show mimi, kwa sababu pesa zipo.
Umeshamnasa?
Yani sio Zari kwamba anaweza kukoswa kwenda kutumia milioni 200 kwa mwezi kawaida. Matumizi tu wakiamua kula 200 kwa mwezi.
Milioni?
Mbona anaweza bwana, Zari anashindwa nini Zari?
Milioni 200 kwa mwezi.
Juma Kole kama nakwambia kwa siku anatumia dola ngapi asema? Dola elfu ngapi?
Dola 5,000 ya milioni 11.
Dola 5,000 sijui kwa siku. Kwa siku sasa kama kwa siku anatumia hizo hela kwa mwezi ukipiga mara 30 zinakuja dola 300 na kitu huko. Kwa maana yake fresh tu Zari akiamua kutumia pesa anatumia kwa sababu pesa ipo. Alafu ukiangalia osho, unajua Zari tunaweza kusema ni miongoni mwa watu ambao washagamaliza shida zile ndogo ndogo zile, mara nyumba, nini nyumba, magari, sini, ni vitu vipo, yani wanavyo tayari. Kwa hiyo unajikuta na pesa store, wana pesa benki na store. Ogopa mtu anaweka pesa store, yani kama vile anatunza mahindi kumbe ni pesa. Ogopa sana.
Hamna kama mtu hivi, acha kudanganya watu wewe.
Watu wanatunza pesa store. Kumbe mbona hapo anapoagizaga begi lake lile, yani liko sehemu fulani hivi ambapo kuna anaweka pesa. Kachukua lile begi limekuja. Lile begi liko sehemu ambapo mle kuna pesa zangu. Kiasi kwamba mtu anakuja tu papa na shida ya milioni 200 anapata, anaondoka nazo. Kwa ilikuwa store.
Kwa begi lilikuwa store.
Sio store, kwa watu ukisikia store wanajua kuna hapo weka majembe, si mania, chumba maalum cha kuwekea pesa.
Yeah.
Watu ukiambia store wanajua wanasema kuna watunzia maslasher si manini, store sehemu fulani ya kuwekea pesa. Kwa Zari hizo kumhudumia mshikaji huyo mwanaume, mbona mapema sana anaweza, yani sio kama anashindwa. Pesa ipo, mambo shughuli zake zinaendelea kama kawaida, ana ofisi kali, ana chuo anasimamia miradi, pesa inaingia kila mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kushindwa kumhudumia tu masuala ya kula, si vya wazi. Sisi ambao tuna pesa ndo tunawaza kuvaa, unawaza kujenga mara nyumba, si nifanyeje, nioe, yani vitu vingi unakuwa unawaza kwa wakati mmoja, afu hela yenyewe ukiangalia hela sasa hapo unafikiri utafanikiwa hata kumpeleka mtoto wako kula bata? Huwezi. Tuambie mkaa mbali kwanza kama corona.
Sasa timu Zari hapa wameposti na kuja na kuandika kwamba my favorite people Mr. Dark stand by with my beautiful honey. Tunawapenda sana.
Kila kona.
Baada hivyo hapa akasema kwamba nachoshukuru ni kwamba wambea wote wamesaluti hii kapo ni hatari. Kwamba wambea wote wote wamenyosha mikono juu.
Nyoka. Ni hatari sana.
Tumekubali.
Kama ikapo ni ya moto. Lakini ikapo note hii kapo inayotikisa si mtandaoni, mimi naona ni ya mshikaji Konde Boy.
Tumefanya uchunguzi lakini nani?
Hapana, ile ni hapana.
Ile kapo ni hatari sana si mjini kama wazungu. Monde Harmonize anatembea na kikosi.
Alafu mafujo mengi. Hapa na Zari kama vile amepopoa sasa.
Hamna hata bodyguard hamna. Ile Harmonize anatembea na bodyguard kama sita. Alafu mtoto katikati pale alafu hatari sana. Kapo itakiwa imechangamka hivyo. Zari wanasema waambia wamenyosha, wamesaluti. Hapana. Hii Zari kidogo kidogo sana inakuja kuja.
Yaani akiutuzima, unajua yani Zari ameshatoka kule.
Unafikiri Zari angekuwa unafikiri Zari angekuwa na hata na Likonde Boy ingekuwa imepoa hivi?
Kina Harmonize sijui akina nani.
Ingekuwa ni hatari. Hatari, yani useme tu ukipata mwanaume ambaye anapenda naye show off zile kuonyesha, ndio unasema kwamba ikapo imechangamka. Lakini kama mwanamke unapenda labda mashofu, unapenda ni nini zile kusema kuonekana onekana, alafu mume wako ile naye yeye apende hayo mambo, inakuwa ni changamoto sana, inakuwa imepoza
Au anapenda lakini ni mgeni.
kwenye haya mambo hayo, kwamba aanzie wapi, mbinu hazijui kwamba sasa unaanzagaje mbinu, mpaka naingia Google anasema mbinu za kuonyesha show off kama mwanaume.
Hajui aanzie wapi.
Una Google wanakuambia fanya hiki na hiki. Sasa unajikuta anashindwa kabisa na feli.
Ila Google yake inahangaika, unajua Google yake inasearch vitu vya ajabu sana.
Vya ajabu mno. Kila sasa hapo nifanyeje ndugu yangu? Ka Google. Jinsi ya kutembea kumevaa viatu virefu. Mtu ana Google wale unajua high heels wale wanawake wasema jinsi ya kutembea. Unatakiwa utembee, wanakuletea emoji kwamba image zile unakanyaga hivi, unajua zile. Kwa changamoto sana. Inabidi mshikaji naye aingie Google aangalie jinsi ya kuishi na mwanamke superstar kama Zari the Boss Lady. Kwa tutaishije? Kwa hiyo couple yao of course ipo vizuri, lakini haijachangamka kama ilivyo ya mjeshi.
Wewe unadhania ungeweza, ungekuwa ni wewe kuchangamsha nini kwamba ndo umeangukiwa na hiyo bahati sasa?
Kufanyeje? Ya kuwa na Zari the Boss Lady. Mi kwanza sio mtu wa mambo ya show off sana, kwa sababu mimi ningemzuia kwanza. Hata yeye ningemwambia bana, tupo kwenye mahusiano mimi na wewe, lakini huwa sipendi sana mambo ya kamera, sipendi kuonekana, sipendi. Kwa mimi inabidi tu chill, yani tuwe low key. Hata kama tuna pesa tutakuwa tuna spend siku moja moja. Tunaweza siku moja tukaja tukafanya tukio kubwa, tukaenda hata baharini kuogelea kule nini, kwa maboti nini, sisi tunakula bata, afu tunatulia tena hata miezi miwili hivyo maisha yangu. Lakini masuala ya hivi kama wanavyofanya wengine, mimi ndugu yangu siwezi mambo hayo, unajua.
Akikataa.
Akikataa mwanamke, maana yake akikataa sasa amenipanda kichwani sasa ndio kilichofuata basi ni ngumi. Naambia unanipanda kichwani mimi? Inakuwa sio fresh, sio fresh sasa ananipanda kichwani. Hawezi akakataa, lakini so, kama mnaelewana kabisa mke wangu hivi namwambia hivi hivi.
Kwa hiyo yako ukikosana na mke wako mnapigana.
Kama mazungumzo yakishafikia amegoma, tumezungumza, unajua mnazungumza mpaka unaita na washauri, hamna tu bado anakupanda kichwani. Naambia basi kwa sababu hata kwenye Bible wamesema usimnyime mtoto mapigo. Kwa hiyo inabidi umpe mapigo kidogo, ila ajifundishe. Si umeshamfundisha, umeshamkanya amekataa.